Tukutane Mombasa International Show tarehe 6 Septemba mwezi wa 9 hadi tarehe 10.
Ni kauli yake Hamisa Abdalla, mwenyekiti wa maonyesho ya kimataifa ya Mombasa, akithibitisha maonyesho ya mwaka huu yatafuata mkondo sawia na matoleo ya hapo awali, lakini yataanza tarehe 6 Septemba hadi tarehe 10 ya mwezi huo katika uwanja wa maonyesho ya Nyali, kaunti ya Mombasa. Aidha, mwenyekiti wa jumuiya ya masuala ya kilimo nchini almaarufu ASK, Bwana Bertram Muthoka amesema jumla ya watu 85 wamethibitisha kushiriki kwao wakiwa na bidhaa za maonyesho, hii ikiwa ni idadi ya juu zaidi kulinganisha na mwaka jana wakati kama huu. Vilevile, Bwana Muthoka ameelezea matarajio ya watu zaidi ya 250,000 kushiriki katika siku hizo tano.
Running with the numbers that we pick up as at now, I'm informed that we have confirmed about 85 exhibitors. If you compare that with last year, the same time, we were at about 60, 62. By the short time last year, we ran with about 150 exhibitors. Our target is 250. And based on the initiatives that the chair and the team has put across, is that we are certain will be at 250, 300. That's where we are in terms of exhibition. In terms of showgoers, we are certain again, out of the marketing initiatives that we picked up, would anticipate quite a number of show visitors, showgoers will run through our gates in the show in the 4 days, then probably we'll be able to run with about 250,000 people coming into the show, both all age groups.
Miongoni mwa wanaotarajiwa kuleta bidhaa za maonyesho ni wakulima wa hapa nchini ambao tayari mikakati ya kuwahusisha inaendelea kama anavyoeleza Hamisa Abdalla.
Tumekwenda round kuzungumza na exhibitors wetu, wale walikuwa mwaka jana na wale ambao hawakuja mwaka jana pia tumewatembelea, na pia tumetembelea county, tumetembelea the regional director of education, na pia tumeenda county kwa county directors of education wa different counties. Tumekuwa Kwale, tumekuwa Taita Taveta na tumekuwa Kilifi. Na wiki ijayo tuna plan kwenda Tana River na Lamu ili kusudi na wao pia wahakikishe kwamba mashule wamekuja kutembelea show yetu ili wajifundishe.
ASK pia inashirikiana na wadau mbalimbali kwenye sekta hiyo ya ukulima ili kuboresha bei za bidhaa za wakulima pamoja na kuwavutia wawekezaji kwenye sekta hiyo.
Department of Agriculture wanazungumza na hawa farmers kuwaelimisha kwa hiyo mimea ambayo mnasema, na from there tukishapanda hivi vitu tutafanya nini? Sasa hiyo ndio sasa tunazungumza na waziri wa agriculture Madam Kibibi aangalie value addition ya hizi mimea tutafanya nini. Atatutengezea nini value addition a plant whereby hizi mimea yetu ambayo itasaidika ili tuweze kufanya to add value addition on hizo nini mimea zetu, whereby pia tuangalie tutapata market vipi kuuza mimea yetu ya coast nje, vitu kama mchicha, mabenda, mabringanya.
And one of the key things that we picked with KPA is that they will help us, again, harness and bring on board international players, international partners, especially some from Dutch, that will be able to encourage the farmers in terms of working and trying to relate on how we can increase the income to our farmers.
Licha ya hayo, mwenyekiti wa ASK Bwana Bertram amesisitiza haja ya serikali kuondoa mawakala ambao amesema uwepo wao kati ya wakulima na watumiaji bidhaa ni mzigo na hasara kwa wakulima.
We have a market in Paris. The Rungis market is the largest fresh produce market in Eastern Europe. If you pick up the products in that particular market and the costings, and quite a number of the products in that market are Kenyan products. So if you compare the products, the prices at that market, and then what the farmer sells, there is a big disparity. One of the key things that we're asking the government to do is to reduce the influence of the middleman, because that's where the money is, that's where the money goes. And therefore, in terms of picking up that increased income to the pocket of the farmer, is that we have initiated discussions with the players, with the government, so that we can ensure then the middleman is off, so that then the bulk of the money goes to the farmer.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ndogo ya Nyali, niite John Vincent.